Refresh.
So it's another beautiful Monday kwenye Refresh ya Wasafi TV. Happy Easter to everybody. Na on Refresh leo straight up tupo na Mr. T, mmoja kati ya producers bora ambao wanafanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava Tanzania. Na Mr. T recently ameonekana kuwa karibu sana na Nay wa Mitego, wakipiga picha pamoja. Ameapia hata kwenye video ya Nay wa Mitego. Even though kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tunafahamu kwamba walikuwa wana utofauti na hata walikuwa hawaongei, though walikuwaga washikaji kipindi cha nyuma, but we want to know the whole process imekuwaje mpaka sasa hivi mmepatana na tunawaona mpo pamoja.
Haya ilikuwa ni masuala ya kibiashara tu. Yaani ilikuwa ni swala la kuwekana sawa tu kibiashara basi. Kwa sababu sisi tunafanya muziki, tunafanya biashara. By the way, naye ni mtu ambaye nimetoka naye mbali sana. So yani ugomvi ilikuwa lazima kutokea ili unajua mnapokuwa mnaishi msiishi kinafiki. Mwenzako akikukosea, muonyeshe kabisa kwamba umenikosea. So na lazima nikwambie kama umenikosea. Au ikiwezekana kutengana, tutengane ili ujue kama umenikosea. Sijui umeelewa hicho kitu. Lakini mwenzako akikukosea alafu ukaweka moyoni, mwisho wa siku ndo unasikia mtu kajinyonga, kafanya kwa sababu ana vitu moyoni. Sijui umeelewa hicho kitu.
Na ni kitu gani ambacho ulikuwa umemiss kutoka kwa Nay wa Mitego?
Sijawahi kuhisi kwa sababu mimi mziki huwa hauishi. Hata mimi kuna nyimbo naweza kurekodi, producer mwingine akaja akaikosoa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, ila sijawahi kuhisi kama kuna kitu kina miss. Mimi nilikuwa naona kazi ziko sawa.
Ishu nyingine Mr. T amezungumzia kuhusiana na muziki wa Bongo Flava, kumatch sound na miziki ya Kinigeria, miziki ya Kiwestern. Siku hizi wasanii wa Kitanzania nao muziki wao una sound kama muziki wa Western, Nigeria, Ghana na vitu kama hivyo. So on Refresh leo amezungumzia kuhusiana na hilo.
Sometimes inaweza kupandisha, sometimes inaweza kushusha. Kwa sababu sampling ni kitu ambacho nyimbo yoyote ya sampling ambayo ni fake kudumu haiwezi kudumu. Kwa sababu unasikia hiyo kopo ya ki-Niger au ya kimtoni kabisa, afu uje usikie kopo ya kibongo ina sound vile vile. Ina maana unasikia vitu viwili kwa wakati huu. Jua muziki una round dunia nzima. Kwa hiyo ukisikia vitu viwili kwa wakati mmoja, hapo kimoja kinakuwa ni copy, kimoja kinakuwa original, sio? Copy haidumu. Umeelewa? Kwa sababu kitu kimoja, tukitaka kufika mbali, yule uliyemkopi ukikutana naye kule, kwa sababu wewe unahitaji kufika kule alipo yeye, ukikutana naye kule wewe anakuona wewe waki. Yaani hauna kitu cha tofauti kwa sababu umemkopi alafu hujafika kwenye level yake ambayo anatakiwa ufike.
Alafu kitu kingine, tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wasanii wakubwa wakubwa kwenye game ya Bongo Flava, na wengi wao wamekuwa wakilalamika kuhusiana na wasanii wadogo kuwaletea dharau baada tu ya kupata umaarufu kwenye muziki. Sijui kama hii issue ishawahi kutokea wewe labda.
Mimi cha kwanza siangalii, yani nikishafanya kitu siangalii ni nini nahitaji wewe unifanyie. Na ndio maana nimeweza kuishi na watu wengi sana kwa staili hiyo. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye yani sikei chochote. Ukiniheshimu sawa, usiponiheshimu sawa. Ila ninachoshukuru ni kwamba wengi wanaheshimu. Sijui umenielewa. Lakini kwenye swala la kusema kwamba nimekutoa afu ukanidharau, hiyo mimi sikei, kwa sababu najua wewe ndio utakaye kwama afu utarudi. Kwa hiyo yani hiyo sikei kabisa. Yani kinachotokea, unajua kuna zile mbwembwe za umaarufu. Umaarufu uko hivi. Umaarufu unaweza kumdharau hata mamako mzazi usipokuwa makini. Sio producer tu. Hata ndugu zako unaweza kuwadharau kwa sababu ya umaarufu. Kwa sababu umaarufu ni kama kilevi, kinalevya. Ukipita huko anakusifia, bwana ngoma yako fulani kali. Unasahau hata kama T-Touch alikaa pale akanitengenezea, akanipika, ngoma ikatoka kali, nimehiti, unasahau. Ndio umaarufu ulivyo. Kwa hiyo mimi nikiona mtu anasahau kazi yangu nakuwa namkumbusha, dogo, sasa hivi umeanza kujisahau. Lakini kuwa makini.
Refresh.